Ujumbe wetu leo unasema faida ya kumtumikia Mungu. Kila jambo unalofanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu ni utumishi, na Mungu anahesabia kila jambo unalofanya. Umenunua viti kanisani, huo ni utumishi. Umechapisha matangazo kwa ajili ya huduma, huo ni utumishi. Umechangia mahubiri redioni, mtandaoni, huo ni utumishi. Umechangia huduma katika namna yoyote ile, ni utumishi. Umemlisha mchungaji, umemvisha mhubiri, umemsafirisha mtumishi wa Mungu, umehubiri pamoja na yeye, ni utumishi. Unainjilisha, unashuhudia mwenyewe nyumba kwa nyumba, ni utumishi wa Mungu. Unafanya ushemasi kanisani, unasafisha madhabahu, unasafisha kanisa, ni utumishi huo. Unaalika watu kanisani, unashare masomo ya watumishi mtandaoni, ni utumishi huo. Kwa hiyo wote ni utumishi, hakuna aliye bora zaidi, wala sio kwamba anayesimama madhabahuni ndio wa maana sana au mimi ninayekuhubiria hapa ndio wa maana sana. Hapana, wote, kila mmoja, ili mradi tu umetimiza kile ambacho Mungu ameweka ndani yako kwa nafasi yako, huo ni utumishi. Unaweza kufanya kazi kwa mikono yako, kwa mdomo wako, ukashauri kwa pesa yako, ukatoa, huo ni utumishi. Kwa hiyo tunafanya kwa neema tu. Kazi zote tunawezeshwa na Roho Mtakatifu yule yule sawasawa na mapenzi yake. Nataka tu leo ujue kwamba kazi yako sio bure mbele za Mungu. Ipo faida, ipo thawabu, upo urithi kwa watumishi wa Mungu. Yes, neno la Mungu linasema katika Isaya 54 mstari wa 17 kwamba kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako siku ya hukumu utauhukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Kwanza, huo ndio urithi wako, lakini pili, hiyo ndio haki yako inayotoka kwa Mungu. Watu wengi wanapenda kukiri hakuna silaha itakayofanyika, lakini itakayofanyika juu yangu ikafanikiwa, hakuna. Lakini wanasahau kwamba ahadi hii haipo kwa kila mtu, bali ni kwa ajili ya wale ambao wanamtumikia Mungu. Kwa hiyo unapohusika katika utumishi, unamfanya Mungu ahusike kwa habari ya ulinzi wako, unazuia silaha yoyote ya adui isifanikiwe juu yako na maisha yako kwa ujumla. Ni rahisi kuimba mtetezi wangu yu hai na mambo mengi kama hayo, lakini haki ya kutetewa inawahusu watu wa aina gani? Inawahusu watumishi. Hao ndio Yesu anawaambia msiwaze hata mtajibu nini watakapowapeleka gerezani, kwa sababu yupo mtetezi wao, yupo atakayewasemea. Kila ulimi utakao wahukumu wao wana uwezo wa kuhukumu kwa mkosa. Ni ahadi kwa ajili ya nani? Ya watu ambao wanafanya kazi ya Mungu. Ukimtumikia Mungu hawezi kuacha useme eti vibaya. Anaweza kuacha kwa muda, lakini hawezi kuacha hadi mwisho. Anaweza kuacha kwa kitambo tu, ila baadaye lazima atavihukumu vinywa vyote. Na wewe pia una uwezo wa kuvihukumu. Na bwana, kama mtumishi wa Mungu lazima uwe makini na kinywa chako, kwa sababu Mungu amekipa privilege, amekipa nafasi, amekipa mamlaka. Kwa hiyo wachawi na waganga hawezi kurusha makombora yao eti yakupate. Hapana. Ulinzi wa kimungu upo katikati ya maisha ya mtu anayemtumikia Mungu. Biashara yako ina uhakika wa ulinzi kwa sababu unamtumikia Mungu. Ndoa yako italindwa tu, mashamba yako, mifugo, hakuna silaha itakayofanikiwa. Kwa hiyo yoyote anayegusa mtumishi wa Mungu anapambana na kazi ya Mungu. Sasa basi, Mungu hawezi kuvumilia eti upigwe, ufilisike, ufe, wakati anajua kabisa kama wewe ukiangamia huduma yake inapata shida. Wewe ukisafa huduma inasafa. Wewe ukiwa na afya mbovu huduma yake inasua. Kwa hiyo you can imagine namna ambavyo Mungu anamtegemea mtumishi wake kwenye kazi yake, anakutegemea wewe kwenye kazi yake. Kwa hiyo kwa namna yote ile, ule uwepo wa Mungu kwenye maisha yako unakuwa ni wa muhimu, kwa sababu unafanya kazi kwa ajili ya Kingdom of God. Kwa hiyo Mungu akubariki wewe unayemtumikia Mungu.
Endelea mbele, songa mbele, usikate tamaa, usiangalie mazingira yanayokatisha, iangalie kazi ambayo Mungu ameanzisha ndani yako, na ipo faida, ipo thawabu, ipo nini? Ipo taraja, lipo taji. Sio tu mbinguni, lakini hata hapa zipo baraka ambazo zitaambatana na wewe kwa sababu unamtumikia Mungu.